بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442، katika darsa kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na babu akhlaqi man qaraa al-Qur'ana la yuridu bihi Allah azza wa jalla, mlango unaozungumzia akhlaq na tabia za wale wanaosoma Qur'an lakini malengo yao sio Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah, حدثنا أبو بكر محمد بن يحيى بن سليمان المروزي قال حدثنا عبيد الله بن محمد العيشي قال حدثنا حماد بن سلمة قال أخبرنا الجريري عن أبي نضرة أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: يا أيها الناس، وذكر نحوا من حديث الفريابي. نجانا تلسوم أثر يا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. قال محمد بن الحسين، محمد الحسين ناني؟ نعم، الآجري، الإمام الآجري صاحب الكتاب. قال محمد بن الحسين الآجري: فإذا كان عمر بن الخطاب قد خاف على قوم قرأوا القرآن في ذلك الوقت بميلهم إلى الدنيا فما ظنك بهم اليوم. Maneno haya yanifurahisha. Al-Imam al-Ajurri azungumza maneno haya akiwa yeye ni mtu wa karne ya 4. Yeye ni mtu wa karne ya 4 Hijria. Sisi leo tuko karne ya 15. Tofauti yetu na yeye karne ngapi? 11. Karne 11 zimepita. Al-Imam al-Ajurri yaqul: فإذا كان عمر بن الخطاب قد خاف على قوم قرأوا القرآن في ذلك الوقت، ikiwa Umar radhiyallahu anhu aliwaogopea watu waliosoma Qur'ani katika wakati ule, yani wakati wa masahaba wako hai, bimailihim ila dunya, aliwaogopea wasije wakamili katika dunia. Fama dhannuka bihim alyawm, dhanna yako wewe ni vipi kwa hawa wanaosoma leo Qur'an? Azungumzia karne ya 4. Sheikh Abdul Razzaq yualliq ay fi al-qarn ar-rabi' alladhi aasha fihi al-Ajurri rahimahullah, katika karne ya 4 ambayo aliishi al-Imam al-Ajurri rahimahullah. Qala wama dhannu bimithli zamanina hadha, na dhanna yako itakuwa vipi katika mfano wa zama zetu hizi? Wa min al-ma'lum أنه لا يأتي على الناس زمان إلا والذي بعده شر منه، كما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث أنس بن مالك الذي أخرجه البخاري. Ni jambo ambalo lafahamika kuwa kila zama Zikienda mbele zaidi, zile zama za mbele ni za shari kuliko zile zilizopita. Na haya yamethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili kila mmoja aliona, hata asiyejua maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona. Huwezi kufananisha zama zilizopita, hata kwa wale ambao leo wako hai watu wazima. Ukimwambia mtu yale miaka walivyokuwa wao ni watoto na sasa hayako sawa. Watu wamebadilika sana, na kila zama zikisonga mbele zaidi ile shari yazidi, waliyadhu billah, na yatafautiana kutoka katika sehemu moja na nyingine. Na sababu kubwa inayopunguza shari hii ni talabul ilm ash-shar'i, watu kutafuta ilmu ya kisheria, kumtambua Allah hupunguza katika hii shari. Na ndio utaona katika sehemu ambazo ilmu ya kisheria hufundishwa, wale watu wanaoishi katika sehemu kama zile wana afadhali kuliko wale wasiotambua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kufananisha kwa mfano nchi za kimagharibi na nchi za Uarabuni, pamoja na kuwa ule ufisadi uko, sio kuwa watu 100% hawafanyi matatizo, la, lakini huwezi kufananisha sababu huko angalau wapo wanaofikisha dini ya Allah na kuisomesha. Sasa ile shari kidogo imepungua, na kule ambapo hakuna, basi ile shari huwa kubwa zaidi. Na siku ikija ilmu ya kisheria ikafundishwa biidhnillahi ta'ala, utaiona ile shari katika sehemu ile yapungua, kwingine yazidi, wahakadha. Sasa lau kama al-Imam al-Ajurri angeishi leo, sijui angesema nini, kwa sababu ile hali haifurahishi kabisa ya wengi katika wasomi wa Qur'an. Usiende mbali, hapa hapa ndani ya Mombasa yetu hii, kila mmoja amesoma katika sisi tunaohudhuria hapa hizi akhlaq za wale wanaosoma Qur'an, sio kwa malengo ya kuwa atakaradhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Aangalie hizi akhlaq na wasomi wa hapa kwetu wa Qur'an wako vipi. Nitawapa mfano. Mtu huja katika msikiti fulani ambao pengine wametengeza sound system nzuri kabisa, akamuomba imamu na kuomba, bwana mpishe mimi nswalishe, nipishe mimi nswalishe. Imamu amwambia sawa. Akimwambia sawa tu, kwa kidole ufanye hivi, kameraman anza kuingia, shakubaliwa, asetiwa pale kamera na nini, kwa sababu shekhe waje kuswalisha, fahamuni. Kisha ajivuta video akiwa yoswalisha salat al-maghrib ama salat al-isha, bas mashallah atasoma kwa sauti nzuri kabisa. Akimaliza achukue ile swala ifanye editing, kisha aandike masjid kadhaa fulani, masjid fulani aswalisha, best recitation in the world, andika mwenyewe hiyo, wallahi alazim, mwenyewe andika. Mimi sizungumzi mambo nazua haya, mimi nayaona kwenye hii wasail ijtimaa, naziona na macho yangu. Mtu yuandika ye mwenyewe kuwa yeye ndio best reciter in the world, andika pale, kisha yuwajiweka na video yake iko pale, waswalisha na nini, alafu yuangalia comment, like and share, waandika hivyo, sio like and share, yeye mwenyewe haya afanya mwenyewe, sio kuwa eti labda mtu anchukua sauti akaweka. Yeye mwenyewe afanya mwanzo mpaka mwisho, editing. Mashallah, watoto siku hizi wajua, mashallah mambo ya editing na nini. Kisha pale jamaa wauliza, da, wasoma vizuri sana, namba zako nzipi? Na huyo huyo pengine labda ni mwimbaji, mara nyingi hawa ni waimbaji wa nashid na nini, basi atoa namba zake for wedding na sijui nini nini. Sasa ile ilikuwa ni advertisement kumbe. Angeishi al-Imam al-Ajurri akaona hali yetu hii tulionayo, angesema nini hapa?
Nafikiri ya mistari miwili isingetosha. Hapa amezungumza katika mistari miwili tu, yasingetosha hapa. Na huu ni mfano mmoja tu nakufanyia, lakini mifano ni mingi ya ajabu sana. Akhlaq za watu wanaosoma Qur'an katika zama zetu tuko vibaya sana, twahitaji kujitengeneza. Qala وقد أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أنه يكون أقوام يقرؤون القرآن يقيمونه كما يقيمون القدح. قوله القدح هو السهم الذي يرمى به. قدح ni mshale, chembe ile mtu anaopiga nayo mshale. Nafikiri anayetaka kuutengeza mshale atatafuta kigongo ambacho kimenyooka kabisa, sababu atakurusha mshale, sio hivi? Yawezekana ukatengeneza mshale na kigongo kimepeta. Ukitengeneza mshale hivyo utafanya nini? Nafikiri uweze kujidunga mguu, maana wavuruta hivi na kimekona hivi, kisha cha kurudia mwenyewe hivi. Sasa lazima iwe imenyooka. Ikiwa imenyooka ndiyo yaenda mpaka kwa kile kiwindo unachotaka kuinda, sio? Sasa namna unavyochongwa ule mshale, huchongwa ukawa katika safu moja kisawasawa, na wale wanaotengeza wafahamu, kila saa utamwona mtu yochonga kisha yuangalia, yochonga. Kwa nini? Ataka awe akipiga iende pale anapotaka yeye, sio? Sasa hawa waisoma Qur'an, bimaana waisoma Qur'ani, ukisikia yasomwa ile Qur'ani imesomwa ikasomeka, makharij alhuruf, ahkam at-tajwid, ukija katika mad, ukija katika masha Allah, qiraa cha huyu bwana kimenyooka. Mtume sallam asema kuna watu watakuja kuisoma Qur'an, watainyosha katika lafdhi yake kama unavyonyoshwa mshale, menyoka kabisa. Nasema mpaka ukisikia wewe wafurahi, masha Allah, Qur'ani hapa yasomwa sawa sawa. Tayeb, والمراد makusudio hapa nini? Min haythu itqanuhum litilawati wa dhabtuhum laha, namna walivyo na itqan katika kusoma Qur'an na kuidhibiti Qur'an hifdhan. Yuqimunahu iqamatan daqiqatan jiddan, nyosha kabisa, usimamisha vizuri kabisa. Lakinnahum yuriduna bihadhihi aliqamati lilqur'ani wadhabt walitqani shay'an mu'ajjalan fi dunya lam yaj'aluhu qurbatan lahum yataqarrabuna bihi ila Allah linayli thawabi al-akhirah. Lakini yasema malengo yao katika kuisimamisha Qur'ani namna hii na kuisoma vizuri namna hii na kuidhibiti Qur'ani namna hii ni kitu cha haraka wanachokitaka cha dunia. Kwa hivyo hawakuijalia Qur'ani kuisoma kwake kuwa wajikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala na kupata thawabu za akhira. Na hapa nataka nieleweke kitu kimoja. Tukitaja kuwa hawa waisoma Qur'ani imenyooka kabisa, haimaanishi katika akhlaq za wale wanaotaka dunia ni kuwa wao waisoma Qur'ani vizuri. Hapa haikusudiwi hivyo. Hapa kinachokusudiwa ni wale wanaonyoosha Qur'ani katika lafzi zao na katika kudhibiti ile Qur'an kwa malengo hayo ndio waliokusudiwa hapa. Lakini ikiwa mtu ataisoma Qur'ani namna inavyotakana kusomwa, lakini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, la bas, ni vizuri. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza jambo hili, man ahabba an yaqra al-Qur'ana ghaddan tariyan kama unzila falyaqra biqira'ati ibn Ummi Abd, Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Alikuwa akisoma Qur'ani kisawasawa mpaka Mtume sana ambaye apenda kuisoma Qur'an kama ilivyoteremshwa amsikilize Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud mwana soma Qur'ani kweli kweli. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, Sauti ilikuwa nzuri sana yake, radhiallahu anhu arda. Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu asoma Qur'ani vizuri sana. Kwa walikuweko katika tarehe masahaba na wako katika wanaovyuoni qurra al-ulama, kama wale waliopokea qiraat, uta walikuwa wakisoma Qur'ani kisawasawa. Kwa hili sio kuwa ni dosari mtu kuijua kuisoma, bali atakana iwe hivyo, Qur'ani julikane, isome vizuri. Lakini hapa wanaokusudiwa ni wale ambao wanyoosha kwa malengo ya dunia, si kwa malengo ya akhira. Kwa mtu hapa atakana achunge kubwa zaidi, achunge nia yake. Lakini haimaanishi hapa sasa wacha mvuruge vuruge sasa naanza kusoma Qur'an ovyo ovyo, la la, haimaanishi. Soma vizuri, utake radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, fanya ikhlas. Qala wayata'ajjalunahu wala yata'ajjalunahu, hani hapa aliyotaja kile wanachokitaka ni dunia, wala hawataki ajiri yao kesho akhira. Yani yatlubuna bihi ajilata ad-dunya wala yatlubuna bihi al-akhirah, ay yata'ajjaluna ajrahu, malipo yake ile Qur'an wayataka hapa haraka haraka. Wayuriduna alayhi shay'an munjazan fi dunya, kile wanachokitaka wapewe hapa hapa duniani. Laysa lahum himmatun fima 'inda Allah wad dar al-akhirah, hawana himma yoyote na kile kilichoko kwa Allah na nyumba ya akhira. Na hili utaliona sana kwa qurra. Kuna jambo hufanyika Misri kule, kwa mtu akifiliwa hufanya hafla, imefanana na kuwa sherehe za kufurahikia sijui yule mfu alikufa maiti ama vipi. Almuhimu wao waita kuwa ni khatma itima. Kisha aajiriwa msomaji Qur'an, watu wawekewa kama mfano wa holi vile, yawekwa khema kubwa na viti, watu wakaa, ziko kwenye hizi wasail, utaona hizi clip. Alafu wale qurra wana bei zao, kila qari akiwa yeye ajulikana zaidi ni celebrity, yule bei yake ya wajuu zaidi. Kwa hivyo fulani bei yake ni 100,000 kwa mfano, na fulani 20,000. Kama hujulikani julikani 5,000, 10,000. Eti unkuja kama Juma Fujo hivi wapo 1,000. Mambo soma hapa, soma uende zako. Hauna manake hata hujulikani ufanye nini, piga kelele hapo uende zako. Lakini jamaa hupewa kulingana nini? Kulingana na daraja yako unavyojulikana ulimwenguni. Sasa utawakuta wakija pale wakisoma, wale jamhara wale wanaosikiliza pale upiga ukelele sana. Anaposoma ile qiraa yao ile hupiga kelele sana. Na kila watu wakipiga kelele zaidi, maana yake huyu bwana amewagusa zaidi. Kwa hivyo bei yake yazidi kupanda. Na wao wajua kuwa ni tujar wa dunia katika Qur'an. Tujar, watu wako kwenye biashara. Kwa akialikwa yeye mahali ni kuwa umwambie utampa senti ngapi kabisa, na si ajabu wengine akakwambia lipa deposit. Manake hawaaminiani wale jamaa zetu. Wala usishangae, wallahi alazim, watu wafanya vituko. Ukaona watu wafanya biashara na hii Qur'an. Haya maneno aliyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam huko kuwa yatakuja, na hivi ndivyo wanavyofanya, ni tujar. Wallahu ta'ala yaqulu man kana yuridu al'ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Wewe ukiwa waitaka dunia, Allah asema ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Si kila mtu ataipata. Hao watu wote wanaokwenda mbio kwa ajili ya dunia si wote watakaoipata. Wale ambao Allah yuwataka yeye kuwapa atawapa, liman nurid. Kisha thumma ja'alna lahu jahannam. Faida yake nini?
Kesho kuna moto wa jahannam, sababu amali yake kuifanya lillah, hakufanya kwa ajili ya akhira. Na upande wa pili, waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum mashkura. Hawa amali yao itashukuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wanaoitaka akhira tena wakaiendea mbio, wakafuata njia za amali za akhira, wakawa ni waumini, basi hawa zile amali zao walizozifanya hapa duniani watashukuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na usidhanie kuwa watakosa katika dunia. Wallahi hukosi chochote katika dunia ukitaka akhira, hukosi chochote, kwa sababu kile ulichoandikiwa katika dunia utakipata tu bila wasiwasi. Haimaanishi ukiwa wenda mbio sana katika dunia kuwa utapata zaidi kuliko wenzako. Wewe utapata kile ambacho Allah amekuandikia, si zaidi ya hicho. Kwa wewe ukienda mbio kwa mfano asubuhi mpaka saa 5 usiku, wewe hulali, wewe nini, natafuta bana, natafuta, na mwenzako mpaka magharibi ashamaliza shughuli zake, kwa mfano maasiri ashamaliza dunia yake aliyotafuta ashamaliza. Usifikirie wewe uliongeza nusu siku zaidi eti wewe utapata zaidi kuliko yule. Kila mmoja atakula kile ambacho Allah amemwandikia. Kwa hivyo chunga wakati watafuta dunia yako, chunga sana. Fala yashkuru Allah subhanahu wa ta'ala amal al-amili wala yaqbaluhu illa idha arada bihi al-akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala haikubali amali ya yule mwenye kufanya amal ikiwa hajataka akhira. Ikiwa amefanya kwa ajili ya dunia, Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa hapa hapa duniani, hapa chochote mbele ya Allah. وقصد به التقرب إلى الله تبارك وتعالى وحده لا شريك له. Ikiwa mwenye kufanya amal amefanya kwa ajili ya akhira, illa idha arada bihi al-akhirah, ikiwa tataka akhira Allah ataikubali amal kama ile, na akawa makusudio yake na malengo yake ni kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika la, huyo amali yake itashukuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala na atalipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yote yarudi katika nini? An-niyya, ikhlas. Al-ikhlas, ikhlas jambo adhimu sana. Unapofanya amali yako chunga sana nia yako, pigana na nafsi yako iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. أسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.